السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا الأمين البشير وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, hakuna sifa nzuri ambayo binadamu akijipamba atakuwa ni binadamu wa kikweli kama mtu kujipamba na sifa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sifa moja nzuri na ni sifa moja kubwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala aliizungumzia sifa hii akisema, la in shakartum la azidannakum, wallahi endapo mtakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia kila mwenye kushukuru neema zake. Kwa hiyo ni miongoni mwa sifa nzuri ambazo mtu afaa kujipamba nazo, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema ambayo kwamba imekwenda kumzunguka, iwe ni neema ya akili, iwe ni neema ya afia, iwe ni neema ya kipato, iwe ni neema ya watoto, iwe ni neema ya mke, iwe ni neema yoyote ambayo ameifurahia binadamu katika maisha yake, basi kwa neema kama ile amshukuru nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na neema za Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni nyingi sana. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia neema zake ni nyingi, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, endapo mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwezi mkazidhibiti, kwa sababu ni nyingi sana. Kutembea kwako kutoka nyumbani mpaka kufika msikitini leo katika salatul Jumaa ni miongoni mwa neema ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha. Kuweza kumuona mwenzako na ukamtambua kwamba huyu ni mtu fulani, au ukamkumbuka baada ya muda mrefu kuachana naye, ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha. Basi neema zote zile ambazo kwamba twaziona twazishuhudia, na neema ambazo kwamba hatuzishuhudii twazihisi, zote zile ni kukaa binadamu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zile na kumshukuru ipasavyo.
Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilihimiza hili kwamba watu wawe wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema ambayo kwamba amekwenda kumneemesha. Ahibbullaha bima yaghdukum min ni'amihi, mpendeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile anazowapa kutokana na neema zake. Waahibuni fi hubbillah, Mtume akasema na munipende mimi katika penzi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waahibbu ahla baiti fi hubbi, na kisha muwapende jamaa za nyumba yangu katika lile penzi langu. Hii ni kuonesha Mtume sallallahu alayhi wasallam pia naye yuatuhimiza kwamba zile neema ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha tusimsahau, tumkumbuke nazo na tumshukuru. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, aya ambayo kwamba nimetanguliza kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuambia ndani ya kitabu chake Al-Qur'anul Karim akisema, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, hakika yetu sisi ni wenye kuwahuisha wafu, wale wote ambao kwamba wamekufa, na sisi ni miongoni mwao tutakao kwenda kufa, tutakwenda kuhuishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna nahnu nuhyil mauta, sisi tutawahuisha, ni wenye kuwahuisha wale wafu. Wa naktubu ma qaddamu, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala mbali na kutuambia kwamba atakwenda kutufufua, akasema wanaktubu ma qaddamu, tutakwenda tuandika kila ambacho kwamba wamekwenda kukitanguliza kwa ajili ya nafsi zao, wa atharahum, na zile athari zao walizokwenda kuziacha katika ulimwengu. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema na kila kitu kimedhibitiwa, kimehifadhiwa, kimewekwa, kimeorodheshwa, kimehifadhiwa na kudhibitiwa na kukingwa, kuwekewa huyu mwanadamu ambaye kwamba amefanya aliyoyatanguliza na zile athari ambazo kwamba amekwenda kuziacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutosheka na kutuambia kwamba wanaktubu ma qaddamu, tutaandika kila ambacho kwamba wamekwenda kukitanguliza. Tumeswali, tumefunga, tumetoa zaka, tumetoa sadaka, tumesema ukweli. Kila amali ambayo mwanadamu ameifanya, hii ni amali ambayo kwamba ameitanguliza kwa ajili ya akhira yake. Ikiwa amelitanguliza hilo kwa ajili ya akhira yake, basi kuna mambo ambayo kwamba mwanadamu akiyafanya katika maisha yake, mambo yale hubakia mpaka baada ya kufa. Hayo nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayataja katika aya akasema, wa atharahum, na zile athari zao. Manake zile athari ambazo kwamba zimeacha kwa amali ambazo kwamba wamekwenda kuzifanya, pia nazo zitakwenda kudhibitiwa na kuandikwa mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mbali na kuwa mwanadamu yuwafanya bidii kutengeza amali zake, yuwafanya bidii kuswali, yuwafanya bidii kufunga, yuwafanya bidii kutoa zaka, yuwafanya bidii kufanya kila jambo la kheri, mbali na hayo ahakikishe kwamba yale anayokwenda kuyafanya yakaata athari yake nyuma zake pia ziwe ni athari njema kama zilivyokuwa njema amali zake. Aweza mtu akafunga na ni amali mzuri sana kufunga. Aweza mtu akaswali na ni amali nzuri sana kuswali, lakini kupitia kufunga kwake, kupitia swala yake, kuna jambo likaachika nyuma zake kupitia zile amali. Jambo lile laweza likawa ni zuri aloliacha, au jambo lile likawa ni baya aloliacha. Kwa hayo mambo ambayo kwamba amekwenda kuyaacha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa atharahum, zile athari ambazo wamekwenda kuziacha pia nazo tutakwenda tumeziandika. Ikiwa athari zimeandikwa, hii ni kuonesha kwamba tuna haki sisi Waislamu kuhimizana, kuambiana, kukumbushana, kuelezana ni jinsi gani mwanadamu wa Kiislamu atafanya jambo ambalo jambo lile mbali ya kuwa ni amali mzuri kwake itamnufaisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, pia iwe ni amali itakayokwenda kuacha athari mzuri, akiondoka ulimwenguni watakaokuja wamkumbuke kwa ile amali mzuri aliyokwenda kuiacha. Kwa sababu ni jambo mzuri sana mtu kuweza kuacha athari mzuri katika maisha yake.
Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam miongoni mwa hadithi alizokwenda kuzisema akasema, idha mata ibnu adama inqataa amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu amali zake zote hukatika. Alikuwa yuwafunga huyu mwanadamu, hatofunga tena. Alikuwa yuwaswali mwanadamu, lakini hatoswali tena. Alikuwa mkono wake uko wazi kupeana, hatoweza tena lile. Alikuwa akifanya kila mambo mazuri, lakini yako mazuri ambayo hatoweza kuyafanya baada ya kufa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama hakumvunda moyo mwanadamu akamwambia illa min thalath, kuna mambo matatu ambayo mambo matatu hayo endapo mwanadamu atayafanya hayatomnufaisha tu katika uhai, bali yatakwenda kumnufaisha mpaka baada ya kufa. Hayatomnufaisha tu aonekana na watu akienda mashariki na kurudi magharibi. Amali zile hazitomnufaisha tu akiwa aonekana ala wajhi al-ard, aonekana ardhini akitembea, bali hizo amali tatu zitakwenda kumnufaisha mpaka baada ya kufa kwake, amali zile zikiwa zaendelea kama alivyozitaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zitakuwa zamnufaisha mbali na kumnufaisha katika uhai, zitamnufaisha mpaka baada ya kifo chake. Akasema Mtume katika hadithi, illa min thalath, isipokuwa vitu vitatu. Kisha cha kwanza akasema sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea, sadaka ambayo kwamba haikatiki, yenye kuendelea kila siku yaonekana manufaa yake. Sadaka gani hizi? Ala sabili almithali, watu wampiga mifano wakasema, mfano utimbe kisima, useme kisima hichi ni free maji yake, kwa kuwa watumia stima na kwamba stima yahitaji bili kila mwezi, ukaeka wakati maalumu kwamba saa 1 mpaka saa 4 nyakati za asubuhi na saa 10 mpaka saa 12 nyakati za jioni, lakini maji kwangu ni huru, haulizwi mtu shilingi. Sadaka ile au jambo lile ambalo kwamba umeliweka katika watu wakawanufaika nalo, halitokunufaisha tu wakati wewe waendelea na kuwaona watu wakichota maji na kuenda zao majumbani kila asubuhi na jioni, bali jambo lile litakunufaisha mpaka baada ya kuondoka ulimwenguni. Wale watakaokwenda kuliendeleza na wewe ndio uliokwenda kulianzisha, thawabu zake zaendelea ila qiyami saa, zaendelea thawabu zake mpaka kiyama kusimama. Wewe umekufa, lakini thawabu zake bado zinakwenda kuendelea na kuingia katika akaunti yako ya thawabu. Umejenga misikiti ala sabili almithal kama hunu, msikiti huu utaswaliwa kwa miaka 100 au miaka zaidi ya 100 baada ya leo. Kila ukija ukiswali, kila ukija ukifanya ibada, kila ukija ukifanya kheri yoyote katika msikiti kama hunu, yule aliyekwenda kujenga katika amali zako mzuri, katika zile mambo mazuri unaokwenda kuyafanya ndani ya msikiti hunu, yeye yule aliyejenga pia naye ni shareholder katika zile thawabu, apata kitu katika kile ambacho kwamba umekifanya wewe, kwa sababu lau si yeye kuujenga msikiti na kuimarisha sehemu kama hizi, usingekuja wewe ukaswali, labda pangekuwa ni sehemu nyingine ambapo kwamba hapatokusanya watu kwa ajili ya ibada. Lakini akaja akaona hakuna kitu kizuri kama nilijenge jengo ambalo kwamba litawakusanya watu kwa ajili ya ibada. Mnapokusanyika kwa ajili ya ibada yoyote iwayo, ibada zile thawabu zake yule aliyejenga pia naye anacho katika thawabu zile kitu, awe ni katika uhai yupo na baada ya kufa pia. Hii ni miongoni mwa athari njema alizoziacha, ile wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, athari zao. Basi miongoni mwa athari atakazoandikiwa mtu aliojenga msikiti, pia ataandikiwa kwamba huyu bwana alijenga msikiti na athari yake imeendelea na mpaka kesho yaendelea. Baada ya kufa huyu bwana bado thawabu zake zaingia katika akaunti yake. Sadaqatin jariya. Kisha Mtume akasema au ilmin yuntafa'u bihi, au ilmu ambayo kwamba watu wanufaika kwa ilmu ile, awe ni mwalimu amefundisha, ambayo ndiyo kitu kikubwa sana katika ulimwengu. Hakuna kazi iliyokwenda kudharauliwa na ikaonekana haina maana katika jamii kama kuwa kazi ya ustadhi. Ni kazi moja inayodharauliwa sana, ni kazi moja ambayo kwamba haina cheo mbele za watu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kazi hii ameiboresha, kazi hii akaipa cheo, Akasema mathalul alimi ala alabidi kamathali alqamari ala sairi alkawakib, mfano wa mwenye kujua na asiyejua ni kama mfano wa jua mbele ya nyota nyingine, ni kama mfano wa mwezi mbele ya nyota nyingine. Wapi uliona nyota ikang'ara wakati mwezi umetokelezea? Basi kama unavyoona mwezi unavong'ara na zikawa nyota zimezimika mng'aro wake wakati mwezi umechomoza, ndivyo mfano yule msomi anavyoonekana na Mola Subhanahu wa Ta'ala mbele ya wasiosoma. Bali mwenye kusoma pia naye akapewa cheo, akafadhilishwa na akaboreshwa na dini ya Kiislamu. Lakini hakuna kazi ambayo hudharaulika na huonekana ni duni kama kazi ya ustadhi. Amekuja bwana kuposa nyumbani, afanya kazi gani huyu? Ambaye ni ustadhi. Ah, ustadhi husubiri pesa ya Jumamosi huyu, hana pesa, hana mshahara, atamtesa kijana chetu, hapewi. Aje bwana, nafanya kazi wapi? Ah, huyu bwana hufanya kazi poti, huyu bwana manager kampuni fulani, hupewa mtoto hata hajajulikana dini yake ni nani, dini yake ni ipi haijajulikana, tayari mtoto amepewa kwa sababu ya kazi yake mzuri, ajulikana mwana wetu hatolia na ndaa. Saidina Ali karamallahu wajha alikuja bwana akamshtakia, akamwambia wamemposa binti yangu watu wengi sana, watu wengi wamekuja kumposa binti yangu, hebu nipe ushauri, huyu binti yangu nimuozeshe nani? Akamwambia zawijha taqiya, binti yako nenda kamuozeshe mwenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usiangalie mwenye senti, usiangalie mwenye cheo, usiangalie ambaye labda ana utukufu mbele za watu, usiangalie ambaye kwamba labda ana nafasi kubwa ulimwenguni. Zawijha taqi, nenda binti yako kamuozeshe yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kisha akampa maneno akamwambia, in ahabbaha, huyo mchaji Mungu endapo atampenda binti yako, akramaha, atamtukuza sana endapo atampenda. Wa in abghadhaha, lakini kama hatompenda atamtukia binti yako, lam yadhlimha, hatomdhulumu binti yako, sababu ni mchaji Mungu, hatofanya makosa. Lakini leo ukamwozesha binti yako mtu labda ni manager katika kampuni, una mshahara na maallowance tele, pesa kwake sio tatizo, lakini labda asende akampenda, au labda akienda kule amuone huyu binti hajasoma, amemalizia klasi ya 8, labda hata kuandika barua za kizungu haelewi, akawa humdharau, akajiona yeye ni msomi juu yake na akamwona hana mwana, hana maana, bali mpaka ushauri akawa hautwai kwa ule binti yako, akimuona kwamba huyu ni mtu hajasoma, hajui lolote, siwezi nikatoa ushauri kwake, siwezi nikatukua mambo kwake kwa sababu hajasoma, akamdharau. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na utume aliyokuwa nao, wahi wamshukia, Jibrili amjilia, lakini kwa kuwa alikuwa na takwa na ni mchaji Mungu kutuliko sote sisi, kuwaliko masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardahum, ndio mchaji Mungu zaidi mtume mwenye akisema ana akhshakum wa atqakum lillah, mimi ndio mwenye kumuogopa Mungu zaidi kwenu. Lakini alipokwenda wakati ameota yoingia zake, amekwenda kufanya hija, akiingia akazuiliwa, watu hawakumruhusu Makureshi kuingia katika mji wa Maka. Alipokwenda mahali akapiga mahema yake, jamani, tufanyeni ibada za haji hapa hapa. Masahaba wakawa wamekataa, hawataki. Kwa nini tuzuiliwe mji huu? Sisi ndio Waislamu, tuna haki, twafaa tuingie. Amechanganyikiwa Mtume, hajui afanyeje. Amri anazitoa masahaba hawataki, wataka waingie kwa nguvu. Ameingia katika hema la mkewe Ummu Salama. Akiingia ndani amweleza Ummu Salama, hakujiangalia yeye ni mtume, ameangalia kwamba huyu ni mwenzangu katika maisha, ni mke wangu. Kamweleza nifanyeje? Mwambia toka, anza wewe kufanya hayo unayotaka wafanye. Ukishaanza kufanya hawawezi wao kukupinga, wataanza pia nao kufanya, wewe hujaanza. Akautoa ule ushauri na akaufanyia kazi. Hebu niambieni leo uje umpe mtu mtoto wako wa kike, lakini mtu ana ma PhD, ana ma master, ana madegree, ana kila aina, binti yako amaliza klasi ya 8, ukapenda kwamba ana kazi mzuri, atamweka vizuri binti yangu, toba atamweka vizuri, lakini akienda ilmu yake ni chache zaidi ya chache mbele ya mumewe, Atamuona na lipi kwamba amshauri katika kazi zake, atamuona afaa kumshauri lipi katika maisha yake, wakati kila akimwangalia amuona duni katika ilmu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakumuona mke wake kwamba huyu hateremkiwi na wahi, hateremkiwi na Jibrili, hapati chochote kutoka Mungu, asubiria kwangu ndo mwambie amri na makatazo. Alimwangalia akimjua huyu ni mkewe na akamtukuza. Saidina Ali amwambia in ahabbaha, akimpenda binti yako huyo bwana mchaji Mungu, akramaha, atamtukuza. Wa in abghadhaha lam yadhlimha, lakini akienda kumchukia pia hatomkosesha haki zake. Basi au ilmin yuntafa'u bihi, jambo ambalo kwamba laweza kuja kuwa taathari mzuri baada ya kuondoka ulimwenguni, ilmu ambayo watu watakwenda kunufaika nayo ilmu ile. Leo tukitaja hadithi, tukisema hii hadithi sahahahu al-Bukhari wa Muslim, aloisahihisha hadithi hii ni Bukhari na Muslim, hadithi hiyo haishindanwi. Hakuna atakayeshindana kuhusu hiyo hadithi, juu hadithi hii ni sahihi 100%. Wako wapi hao Bukhari na Muslim? Wanchelewa, labda wataingia baadaye, wao kwenye sehemu za kutawadha watawadha, hawapo. Lakini kwa ilmu zao twanufaika nazo, na ndio athari walizokwenda kuziacha mpaka sisi athari hizo tuzitumia. Au ilmin yuntafa'u bihi, elimu ambayo watu watanufaika nao. Kisha jambo la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au waladin salihin yad'u lahu, au uwate kijana mwema ambaye atakwenda kukumbuka kukuombea. Leo vijana wetu hatuwapeleki kusoma dini yao, hawasomi dini yao. Ni fakhri kwako kijana ukimwona huyu kijana wangu ni dokta, tabaan ni kazi nzuri, labda atasaidia Waislamu, lakini hawasaidii hawa Waislamu katika hospitali zilizokuwa za Kiislamu. Lakini waona kidogo kijana wako awe ni daktari, kijana wako awe na kazi fulani kubwa, lakini waona ni aibu kijana wako akionekana ni ustadhi azunguka na makanzu kulia kushoto, akienda akirudi. Ukija ukiondoka, nani atakao kwenda kukukumbuka wewe akutilie dua? Ikiwa si ule kijana wako uliokwenda kumlea na malezi ya kuweza kukukumbuka, na hakuna mahali utampeleka aweze kukumbuka, ila nkumpeleka madrasa akaisome dini yake ndo aweze kujua kwamba wewe ni babake na huyu ni mamake. Unapokwenda kuondoka ulimwenguni akukumbuke kukuombea. Ikiwa hukumpeleka mahali akafundishwa waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin, hukumfundisha haya, tarajia apelekwe mahali akafundishwe human rights, aje akwambie anachokitaka akisema kwamba ni haki zangu hizi baba, hii ni haki yangu mama. Kwa sababu hukumpeleka kule ajue haki zako, atapelekwa mahali kwengine akafundishwa haki zake yeye. Anapokuja kusha kitambulisho atakwambia mimi nishakuwa mtu mzima na maamuzi yangu kama mimi. Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye kwamba atakwenda kumuombea. Hizi ni miongoni mwa athari nzuri ambazo mtu akiziata ulimwenguni, athari zile zitakwenda kumnufaisha yeye mpaka baada ya kuondoka kwake ulimwenguni. Mmoja katika wanazuoni Muhammadul Munjid anasema, inna min a'zami al-a'mali ajra, miongoni mwa amali ambazo kwamba zina malipo makubwa na ujira, wa akthariha mardhatan lirrabb, na zile ambazo kwamba zinakuridhisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma yataadda naf'uha ila al-akharin, ni zile amali ambazo kwamba manufaa yake huenda mpaka kwa wengine. Haukataliwi kufanya jambo ambalo litakunufaisha wewe tu, jambo zuri. Umekula kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umefanya kazi yako kwa halali, ni thawabu wajitengezea mwenyewe, sababu ukifanya kazi ya haramu ni madhambi wajiwekea na adhabu. Ukifanya kazi njema wajiwekea mwenyewe kheri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanachuoni huyu asema amali ambayo kwamba ina malipo makubwa, ile inayo malipo, lakini hii ina malipo makubwa zaidi na yamridhisha Mola zaidi, radhi za Mola zinakuwa nyingi zaidi katika amali kama hii, ni ile ambayo kwamba manufaa yake yameenda mpaka kwa wengine. Manufaa yanapotambaa kwenda kwa wengine hayakuatika kwako peke yako. Hii ni amali ambayo kwamba ina malipo makubwa na ina manufaa na maridhiano na Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi kuliko amali nyingine.
Wadhalika, kisha akasema kwa sababu hilo, lianna naf'aha wa ajraha, kwa sababu manufaa ya amali hiyo na malipo yake, wa thawabaha, na thawabu za amali hiyo, la yaktasiru ala alamili wahdah, haikatikii kwa yule mwenye kufanya peke yake, bali yamtaddu ila ghairi, bali hunyosheka ile amali mpaka kwa mwingine, minan nasi, kutokana na watu, hatta alhayawan fayakunu nafu amman liljamii. Mara nyingine manufaa yaenda mpaka kwa hayawani, yakawa manufaa yale yameenezea kila mmoja, manufaa yamemfikia binadamu, manufaa yamemfikia mpaka mnyama. Tumpige mfano hapa wa kisima. Waonaje utengeze birika mbali na kisima chako, ukawa lijaza maji, ukasema hili ni maalumu kwa vindege kuja kunywa maji na makurabu, na ukatausia kwamba haya maji yangu wanangu, mbali na kuwatia watu kuja kuchota asubuhi mpaka saa 4, saa 10 mpaka saa 11, lakini hili birika lisikose maji, ili wanyama pia nao na vindege wapate maji kupitia birika hili mpaka baada ya kufa kwangu. Manufaa yale yametukukia, hayakukatikia kwako peke yako, wala hayakukatikia kwa binadamu peke yao. Manufaa yameenda mpaka kwa hayawani, ujira wake na kheri zake zinakuwa ni nyingi zaidi kuliko ile amali ambayo kwamba manufaa yake ni wewe tu, kheri zake ni kwako tu, mazuri yake ni kwako peke yako. Wapata thawabu, wapata kheri, umejengea akhera yako. Lakini zile ambazo kwamba manufaa yake yametawanyika kwenda kwa wengine walokuwa ni binadamu mpaka wasiokuwa si binadamu, manufaa yake na thawabu zake ni kubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mmoja akasema, man arada an-najaha fi hadha al-alam, yoyote mwenye kutaka kuokoka, kutaka kufaulu katika ulimwengu hunu, alaihi an yataghallaba ala ususin wa mafatihi alfaqri as-sitta. Miongoni mwa athari njema, ndugu zangu Waislamu, ni mtu mpaka kuzungumza maneno mazuri. Yale maneno mazuri huhifadhiwa, watu wakaja wakaambiwa kwamba huyu bwana amesema kitu fulani. Imam Shafi amesema, mal maru illa hadithun ba'dahu fakun khaira hadithin liman wa'a, hakuwa mtu isipokuwa baada yake huwa ni historia. Basi kuwa historia njema kwa ule atakayekwenda kuhifadhi historia yako. Mal mar'u illa hadithun ba'dahu, hakuwa mtu isipokuwa baada yake ni historia. Wewe ukishakufa kilichobakia watu kukusema alikuwa kadha, alikuwa kadha. Ikiwa Firauni amesemwa na Qur'ani, sisi pia tutazungumzwa na wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani yake akaona katika sira au tarikhi ambazo kwamba wafaa Waislamu wazisome, ikawa ya Firauni na Karuni miongoni mwa tarehe tutafaa tuzisome sisi, pamoja na uovu waliokuwa nao, tujiepushe na uovu wao. Basi kaa ukijua mwanadamu, ndugu yangu Muislamu, kwamba hata wewe ukija ukiondoka, ikiwa una maovu yatasemwa na ikiwa una kheri pia zitasemwa. Ndio yule mmoja akasema, ishi utukanwe, alafu kufa usifiwe. Wakati waishi hakuna mtu atataja kheri zako, kila mmoja atakuwa hukulaumu, una kadha, ana kadha, ana hivi, ana hivi. Lakini siku umekufa ndio kheri zako huwafungukia watu wakawazungumza. Pamoja na yote, yule bwana alikuwa hatoki msikitini, msimuone vile. Yule bwana alikuwa hatoki jambo fulani zuri, alikuwa yuko mbele. Na wakati uko hai ile jambo alikuwa halitaji wala halisemwi. Basi miongoni mwa maneno mazuri ambayo wanazuoni waliwahi kuyasema wakaacha athari ya maneno mazuri katika maisha yetu, mmoja akasema, man arada an-najaha fi hadha al-alam, yoyote mwenye kutaka kuokoka katika ulimwengu huu na kutaka kufaulu, alaihi an yataghallaba ala ususin wa mafatihi alfaqr, lazima ashinde ile misingi na funguo za ufukara. Asita, zile sita. Kuna funguo na misingi ya ufukara misita ambayo watu lazima misingi hiyo wajitoe nayo ili wajikimbize kutoka kwenye ufukara. Kila mmoja hautaki ufukara, kila mmoja hautaki umaskini, lakini yawezekana wakati wasema hutaki ufukara, yale unaoyafanya katika maisha yathubutisha wautaka ufukara, wautaka umaskini. Na kuna mwingine hasemi sitaki kuwa fukara wala haogopi kuwa fukara, lakini zile ndia anazozifuata katika maisha yake ameuweka kando na mbali ufukara katika maisha yake. Basi nguzo za kuweka ufukara au misingi ya ufukara ni sita, uishinde. Jambo la kwanza, annaumu, kulala. Wewe hutaki kuwa fukara, lakini huamka saa 4 alfajiri umeikosa, huamki mpaka jua limechomoza. Kisha Wasema sina mapeni, ilikuwa zishuka kama na salwa zije kitandani hizo senti. Zitafutwe, toka nenda. Gula kutoka halirudi patupu. Annaumu, kulala. Walmalu alharam, mali za haramu. Utaona umezipata, lakini wakati wazitumia zile mali ujue umetengeza ufukara kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umepora, umegrab ardhi za watu, umezieka. Taban waishi vizuri kwa mali za watu, lakini ndo ushajiandaa maisha ya utwevu, maisha ya unyonge, maisha ya matatizo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mali ya haramu ni ufukara. Wal khawfu, kuogopa. Leo kijana anaweza pata kazi mbali na kwao, hasa vijana wa Coast au tusema Mombasa. Bwana, kuna kazi Kisumu, kuna kazi Malaba. Hii ulioisomea, si umesomea wiring wewe? Naam, nimesomea. Basi kuna kazi Malaba imetokea, mshahara wake ni kiasi kadhaa. Ah, mama huko mbali. Alkhawf, waogopa mtoke hapa na gari siku mbili au tatu mpaka kule, mkifika sina nimjuae, ndio utajuana nao. Safir fa inna fil asfari khamsa khisalin. Sayyidina Shafi akwambia safiri, katika safari kuna mambo matano utayapata: tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adab. Asema tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa suhbatu majidin wa ilmun wa adab. Nenda ukisafiri utapata mambo matano. Tafarruju hammin, kwamba ukiwa na kero toka. Hamuoni wazungu toka makwao wakaja wakaangalia machimpanzi hapa na manguruwe wetu, na kule kwao nkuzuri hata kuliko huku, lakini huja huku kuja kuenjoy. Basi nenda, tafarruju hamin waktisabu maisha, kutuma maisha yako, nenda, sio ujikae mahali pamoja. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru, ardhi ya Mungu mkubwa, maisha hayaendi Mombasa, nenda sehemu nyingine. Sio kwa kuwa familia iko hapa si ndio ukae hapa maisha yako yote na maisha hayaendi. Nenda Kilifi, songa mbele, nenda nenda. Yawezekana riziki yako nyingi iko mbali sana, wewe tu hujaamua kwenda huko ukaipata riziki yako. Basi alkhawfu, kuogopa, walghadhab, na hasira. Man istughdhiba falam yaghdhab fahuwa himar, wa man isturdhiya falam yardha fahuwa himar. Mwenye kukasirishwa asikasirike, huyu mpunda, manake hupigwa na akaenwa mzigo akaenda. Lakini mwenye kuomba msamaha alafu asisamehe ni shetani huyo. Man istughdhiba falam yaghdhab fahuwa himarun wa man isturdhiya falam yardha fahuwa shaytan. Mwenye kukasirishwa alafu asikasirike huwa mpunda siku zote. Manake ni lazima ile emotion ije ya hasira ukikasirishwa, na wakati wahani pia uelewe kwamba huyu mtu aomba kusamehewa. Basi alghadhab, mtu kujiepusha nazo ni miongoni mwa mambo yenye kuleta ufukara, ukiwa na hasira hasira sana. Kwa sababu nani atakayekaa nawe kazini? Mbosi gani atakayekubalia umkasirikie? Bosi akasirikiwi hata kama ana makosa. Wewe umemkasirikia bosi, akuweke kwenye kampuni yake, atakuondosha. Hata umeingia utakumwa mkuu, kisa alikwambia usitoke mapema. Basi alghadhab, hasira, walitikalu ala alghairi, kumtegemea mwingine. Kaka yuko, mama yuko, ami yuko, mamangu mdogo yuko Uingereza, ami yangu yuko Ulaya, atatuma senti. Alitikalu ala alghairi, ujue ni ufukara wajiekea. Maana ukikaa bro yuko Dubai, cousin bro yuko sijui Qatar. Sasa wewe kutegemea pesa za watu, yule akutumia 2000, yule 3, yule 4, ndo maisha yako yenda. Wakikatika wale ghafla utafanyaje wewe? Al-ittikalu ala al-ghairi min ususin wa mafatihi al-faqr, kutegemea mwingine ni katika misingi na funguo za ufukara. Walmumatala, jambo la mwisho kuchelewa. Umetuma application yako kwenda kazini, naomba kazi jamani, mahali fulani fulani fulani. Umeambiwa fika saa 2, kazi yaanza kesho kutwa Jumatatu tarehe fulani, fika saa 2 tushakuandalia ofisi yako. Umeenda 5:30. Watu karibu kutoka lunch, wewe ndio waingia kazini. Kisha ukifika utaka ueleweke wewe, sio bosi umuelewe. Almumatala, kuchelewa. Jambo lolote kurauka, umeambiwa saa 2, nenda saa 12:30, uonekane huyu bwana ana hamu haswa ya kazi, kaswalie hapo alfajiri. Ala kulli hal, basi haya ni mambo ambayo mtu akitaka kujitoa kwenye ufukara ajiepushe na sita ambayo ufukara. Basi neno moja, ingawa maneno ni mengi ya wanazuoni waliosema mazuri mazuri. Katika athari za maneno mazuri, mmoja alisema inna nasa la yukhatituna min ajli alfashal, Watu huwa hawapangi kufeli. Hakuna mtu anajipangia kufeli katika maisha. Ati mimi najipangia kutokea leo hapa nisiwe na simu, nisiwe na mke, nisiwe na mtoto. Yani ajipangia mambo mabaya. Hakuna mtu anajipangia hili jambo. Hakuna. Hakuna watu wanaokaa mezani wakashirikiana kupanga kufeli. Hakuna. Walakinnahum, lakini Bwana anasema lakini wao yafshiluna faqat fi takhtiti, hufeli katika ile mipango wanaoipanga kujitoa kwenye ufukara. Ile mipango yao wanaoipanga ndio inawafanya wakafeli, pamoja na kwamba hawakupangilia kufeli. Kufeli hakuwa katika ajenda, lakini ile ajenda yao iliwapelekea kwenye kufeli. Sasa iangalie ajenda unaoipanga ya maisha yako ni ajenda ya namna gani? Ile timu ulioipanga kukusukuma mahali, je, ni timu ya kuweza kufikisha au ni timu ya kuvuta nyuma? Nimalizie nikiwaambia kulikuwa na bwana, kazi yake ilikuwa ni kuwinda, lakini yeye na ndugu yake walikuwa na utesi mkubwa sana. Ndugu yake mkubwa, yeye mdogo. Akiwinda akipata nyati, huja akagawanyia mji mzima ile nyama ya nyati, ndugu yake hampi. Kila akikaa huko huwa namna hii. Siku moja akienda kwenye mtego wake, mitego ile wajua wale wazee hutimba shimo kisha wakaweka nyasi juu, mnyama akija uporomoka pale ndani. Basi akija mtego siku hiyo haukushika mnyama, unshika mwanadamu na amekufa. Kija mtego unshika mwanadamu na amekufa, tufanyeje? Akaanza kuwafuata wale ambao kwamba huwa akiwapelekea kiteweo. Bwana, ule mtego wangu leo unshika mwanadamu, twende ukanipeleke tukamzike, watu wasijue. Mbaa pekeo. Kila anayemfuata, mimi simo. Kila anayemfuata, mimi sitaki. Kaona mfanyeje? Akamfuata ndugu yake mkubwa. Kaka bwana, pole, siku zote mimi hukuona na chuki, lakini jambo leo limenikwaza. Kwa nini? Anasema bwana, mtego yangu kila siku siwajua ushika wanyama, lakini kiteo sikuletei. Lakini leo unshika mwanadamu na nkufa. Nataka stara tu tukamstiri, kwa sababu ikionekana ile ni kesi kubwa. Akasema hakuna, twende zetu, wewe ndugu yangu. Wakaenda wakamstiri peke yao, watu wawili, wakamswalia, wakamzika, wakaondoka. Kisha wakaja wakakaa. Na akaenda sura ile ile, akija akipata mnyama hampelekei tena ndugu yake. Basi watu huwa wapangi kufeli, lakini ile ajenda wanaoipanga ndio inaowafelisha. Timu walioipanga kwamba hii itakuwa ndo naipa viteweo inisaidie baadaye, sio ilomsaidia wakati aliokuwa katika shida zake. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.